Juzi nadhani wengi mtakuwa mmemsikia Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, waziri wetu wa nishati, akilitolea maelezo hili jambo na kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba hatujapata athari na hatutegemei athari kubwa, kwa sababu sio kisiwa na tunaleta mafuta. Kwa hiyo kinachotokea duniani na sisi kinatukuta, lakini hatutegemei. Kwa nini hatutegemei? Naomba niongezee jambo moja tu kwenye lile. Utaratibu wetu wa uingizaji wa mafuta, huwa tunaagiza mafuta ya mwezi fulani, tunaagiza miezi miwili nyuma. Kwa hiyo kwa mfano mafuta tunayotumia sasa hivi mwezi wa tatu tuliagiza Januari. Kwa hiyo mafuta tutakayotumia mwezi wa nne tuliagiza tayari Februari. Alitaja hili jambo la kwamba tumesha saini mikataba, taratibu tayari, kuna meli zimepakia zimeshaondoka yale maeneo, kuna meli zimefika lakini hazijashusha. Kwa hiyo ukichukua mafuta ambayo yako ndani ya nchi tayari, yale ambayo meli zimefika bado kushusha, yale ambayo meli ziko njiani, hatuoni tatizo sasa hivi na katika kipindi cha miezi michache ijayo. Changamoto itatokea labda, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, kutakuwa na athari ndogo tunaitegemea labda kwenye bei, kwa sababu bei tayari zimeshaanza kupanda. Kwa hiyo miezi inayokuja kuna uwezekano kwamba bei ikaongezeka kidogo, lakini serikali kwa kupitia Wizara ya Nishati hili jambo linaangaliwa kila siku, kila wakati. Yaani ndani ya siku moja Mheshimiwa Waziri anaweza kuitisha vikao viwili vitatu kuhakikisha kwamba tunaelewa nini kipo sasa hivi, nini kifanyike, nini kiendelee, na kuna mipango ya emergency imeshawekwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo nisisitize kauli aliyoitoa Mheshimiwa Waziri kwamba hatutegemei changamoto kubwa na wananchi waendelee na shughuli zao kwa kujua kwamba hatuna changamoto kubwa. Katika mafuta ambayo huwa kikawaida tunakuwa nayo ya muda mrefu zaidi kuliko hata mengine huwa ni mafuta ya ndege. Yaani katika sehemu ambayo huwa hatuna changamoto miaka yote ni kwenye mafuta ya ndege. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna changamoto yoyote na hatutegemei changamoto yoyote wala kupanda kwa gharama ya usafiri kwenye upande wa ndege.
Karibu Johnson Health Sanitarium Clinic, kituo bora cha tiba mbadala na asilia kutoka Tanzania, China na India. Tunatoa matibabu na ushauri kwa magonjwa yasiyoambukizwa yanayosababishwa na ulaji na unywaji usiofaa. Tunatibu kisukari, watu wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, PID, fungus sugu, hedhi zisizo na mpangilio, uvimbe, changamoto za kushika mimba na kwa wale wenye matatizo ya sumu mwilini, magonjwa ya moyo, presha, wenye shida figo, ini na kwa wale wenye shida ya bawasiri, stroke, ukuaji duni kwa watoto na acid reflux. Kabla ya matibabu tunafanya check-up ya mwili mzima kwa gharama nafuu ili kubaini chanzo cha tatizo lako. Pia tunatoa huduma ya kutasumu mwilini. Tunapatikana Dar es Salaam na mikoani pia tupo. Wasiliana nasi sasa kwa kupiga simu 0753271097 au kwa 0617616092. Johnson Health Sanitarium Clinic, afya yako ni kipaumbele chetu.